Yesu alitupenda tukiwa jinsi tulivyo, na maandiko ikasema hivi ya kwamba Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali apate uzima. Kwa hivyo Yesu akaacha mbinguni akakuja hapa duniani ili aweze kutukomboa sisi ambao ni wakosefu, na hii ni upendo mkubwa sana ambao Yesu aliweza kuonyesha. Hakuna mtu anaweza kujitoa kwa sababu ya mwingine, lakini yeye Yesu alijitoa kwa sababu yetu, akakufa kwa sababu yetu. Angalia upendo wa Yesu. Na ndiposa inasema ya kwamba maandiko inasema ya kwamba kama tungekuwa wenye haki Yesu angekuja. Na kwa kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa kupitia kwa Yesu akalete haki duniani. Kwa hivyo mwenye atamwamini Yesu ako na uzima wa milele. Basi nawakaribisha kwa sababu wakati wangu ni kidogo siku ya leo. Naona leo sijakuja na walimu wengi, leo tumeweza kukuja na walimu wachache. Kwa hivyo siku ya leo ndio ilikuwa ni siku ya kuweza kutamatisha mikutano yetu, na tukasema jana ya kwamba tutafika hapa siku ya leo tuweze kumalizia na picha hizi ambazo unaona hapa ambao tumeweza kuchora. Tukasema ya kwamba Mkristo wa kweli ni yule mwenye ataweza kufuatilia unabii, yaani atafuata mafundisho ya unabii ili usije ukapotea kwenye njia. Lazima uweze kuchunguza unabii unasema naje, kwa sababu unabii ndio sawa ya Mkristo. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza 1:19, maandiko yanasema ya kwamba tunaye taa, yaani tunaye neno la unabii ambao tukiangalia kwa mbali basi tutaweza kuona ile siku ambayo Kristo atakuja mara ya pili. Na hata Yesu yeye mwenyewe alikuwa anapenda kusoma sana mambo ya unabii, alikuwa anachambua unabii, tumefika wapi na tunaelekea wapi. Hebu angalia msikilizaji, wakati mmoja wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu akaambia kwamba tuambie dalili za mwisho na kurudi kwako mara ya pili. Ndiposa Yesu akaanza kuwafundisha unabii, akawaambia ya kwamba kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko, kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Tunaambia upendo wa wengi itapoa. Hayo ndiyo dalili ambayo Yesu utapata katika unabii ambao Yesu alikuwa anafundisha. Basi hapa kuna niliweza kusema jana, nitakuja kumalizia mahali niliweza kufikia, na leo ningependa tuweze kuchambua kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ndio kitabu ambapo kimebeba picha hizi ambazo unaona hapa, na ndio kitabu ya pekee inaongea nyakati ambayo tunaishi. Kwanza ninapoanza kitabu cha Ufunuo mstari wake Ufunuo 1:3. Hebu sikiza kitabu cha Ufunuo 1:3, wewe inaongelea kuhusu mambo ambayo yako katika kitabu hichi, na ikasema ya kwamba ni mambo ambayo Yohana aliweza kuandika, na nikasema aliandika akiwa katika kizima cha Patmo, na akaongelea mambo haya. Wengi wanashangaa wanapoona picha hii. Hii picha sisi si ya kuabudu, hapana. Hii picha ni ya kufundisha watu mambo ambayo inahusu unabii. Hebu sikiza maneno kidogo, kitabu cha Ufunuo 1:3 inasema hivi: heri asomaye na hao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kwa hivyo Yohana akiwa katika kitabu kizima cha Patmo anasema heri wasomao. Jambo la kwanza, wanaosoma kitabu gani? Kitabu cha Ufunuo, na wanaosikia na kuyashika, kwa maana wakati huu karibu. Yaani tumekaribia sana. Wale ambao watasoma watajua nyakati ambao tunaishi na mahali ambapo tumefika. Basi tunaporudi katika kitabu cha Ufunuo, jana tuliweza kusoma kuhusu huyu mnyama, alafu tukaweza kuelezea juu ya huyu mwanamke, tukaweza kuelezea habari yake kidogo, na nikasema leo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kuja kuonyesha Babeli ni nini ama kikombe hiki kiko na nini. Jana nilipokuwa nikiweka mambo wazi, nikaelezea katika unabii mnyama anawakilisha ufalme, na tukasoma vitabu nyingi sana kama kitabu cha Danieli 7:17 inasema ya kwamba hawa wafalme wanne ambao watatokea duniani, yaani kutakuwa na wanyama wanne, ni wafalme wanne ambao watatokea duniani, na tukaona ya kwamba kulikuwa na wafalme wanne ambao wametokea kuanzia wakati wa Danieli mpaka wakati wetu wa mwisho.
Na nikasema ya kwamba ufalme wa kwanza ulikuwa ni Babeli, ambayo ilikuwa imeongozwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza ndiye aliweza kuongoza Babeli, na tunaambia ya kwamba ndio alikuwa ufalme wa kwanza duniani. Nebukadneza aliongoza watu katika miungu tofauti tofauti. Kwa mfano, aliongoza watu kuabudu miungu na sanamu. Alifundisha kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuwafundisha watu kuabudu sanamu. Ufalme ambao ulifuatia ilikuwa ni Wamedi na Wajemi, ambao ilikuwa inaongozwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa kijana ambaye alikuwa ameweza kuongoza katika ufalme huo ni Darius. Darius ndio alikuwa ameweza kuchukua ufalme, na baada yake kukatokea na ufalme mwingine ambao ulikuwa umefanana na chui. Huyu mfalme naye ilikuwa ni Wayunani, yani Greeks, ndio walikuwa wanne kutawala dunia katika unabii. Watano sasa, wanne katika unabii inachukuliwa na Warumi. Warumi ndio walitawala dunia kwa muda mrefu sana, kwa sababu utawala wao imefananishwa na utawala wa chuma. Ni utawala ambao iliingisha mambo mengi sana katika dunia, mambo ambayo tunajaribu kuelezea, kwa sababu ukisoma katika Biblia, huyu mnyama sasa, huyu mwanamke ako juu ya huyu mnyama, na akitaka kwenda nchi yote, akitaka kukuja nchi ya Kenya, anatumia huyu mnyama, yeye ndiye ana control. Na nikasema mnyama ni mfalme, na hiyo mfalme inaelezea vizuri sana, ako na vichwa saba. Ukihesabu hizi ni vichwa saba na ako na pembe 10 ufalme huu. Na tukaambia kwamba hii ni mataifa, kwa sababu katika unabii pembe inawakilisha mfalme. Kwa hivyo hizi ni wafalme 10 na hii mnyama ako na pembe 10. Na utakapo takuja kuangalia utakuta ya kwamba ufalme huu ulikuja kuondoa vichwa, hii pembe tatu ziliondolewa, na nitakuja kuelezea muda ambao iliondolewa. Kwa hivyo mnyama kwa unabii anawakilisha ufalme. Mwanamke huyu katika unabii inawakilisha kanisa. Kwa hivyo hii ni mambo mawili, kuna kanisa hapa na kuna mwanamke hapa, yaani kuna serikali na kanisa imeshikana. Sasa serikali kanisa ikitaka serikali ifanye kanisa ikitaka kutumia mamlaka yake inaambia serikali ifanye. Hawa hawafanyi, lakini wanatumia serikali. Kama ni mambo yao wanataka kupitisha, kanisa ikitaka kupitisha mambo kwa dunia, anapitia kwa serikali. Wewe serikali fanya hivi, na baada ya kufanya hivi sisi tutafuata. Kwa hivyo jambo la pili, na kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kuangalia. Hebu sasa angalia katika huyu mwanamke sasa ambao ni kanisa, na nikasema ya kwamba hawa ni Warumi na wale ambao wako juu yake sasa ni kanisa ambao tunaweza kuelezewa katika Biblia ni system ya utawala wa shetani na jinsi wanafanya kazi yao duniani katika hiyo miaka ambayo imerudi nyuma. Na nikasema katika hii kikombe jana, nikasema ya kwamba sio maziwa iko na sio chai, hatunaweza kukunywa usikia mzuri, sio chai na sio maziwa. Ndio nimekuja leo nikuweze kuelezea katika unabii hatari ambayo katika dunia, kwa sababu wakati huu Roho wa Mungu anazidi kuondolewa duniani, na kama hautajua siri hii, basi utakuwa umepotea kabisa na utakuwa umejua njia za mbinguni, kwa sababu tu usipojua haya itakuwa kwako ni hatari, haitakuwa salama kabisa. Sasa katika hii kikombe ambayo ameshika, nikasema ya kwamba alipokuwa kuja Kenya alikuwa na kikombe huyu sasa. Sasa sio serikali, anatumia gari yake kuingia katika nchi yote, na akishaingia katika nchi yote, mwenye analeta sasa mafundisho ni huyu sasa. Ni huyu sasa, yani ni hii mwanamke sasa. Mwanamke kwa unabii ni kanisa na anaitwa mama wa makahaba. Kwa hivyo huyu mama, wacha niongee kidogo kwa wale ambao hawakukuwa, labda naweza kuwa wanasema kwamba nasoma mambo ambayo haiko. Nikasema hii ni picha ya kuweza kuguza na kukuelezea kenye iko. Hebu sikiza kidogo. Narudi kitabu cha Ufunuo 17 uweze kusikia huyu mwanamke wa kutisha sana. Yohana alipoona akastaajabu ajabu kuu. Hebu tuende pale katika kitabu cha Yohana 17 mstari wake wa nasoma mstari wake wa 3 kwa sababu hatuna mtu anatusomea hapa, na nikasema ya kwamba wameenda uinjilisti sehemu nyingine, lakini tutarudi siku nyingine tukiwa safi kabisa, lakini mimi naweza utaweza kusikia. Tatu nasemaje? Sasa sikiza, tega masikio usikie. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke ule alikuwa amevikwa rangi ya zambarau Na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake kilichojaa machukizo na machafu ya usherati yake. Kwa hivyo tumeambiwa na Biblia vizuri sana, Yohana alichukuliwa mpaka jangwa, akaona mwanamke ambaye alikuwa na nguo za rangi ya zambarau. Rangi ya zambarau na rangi nyekundu ni nguo ambazo zilikuwa zinafaliwa na wafalme, haikuwa inafaliwa na watu kawaida kawaida. Na alikuwa na lulu, na alikuwa na ameandikwa Babeli mama wa makahaba, na alikuwa na kikombe. Nikasema mafundisho haya ambayo alikuwa katika hii kikombe ndio leo nakuja nachambua moja baada ya nyingine kuweza kuelezea ni nini iko hii kikombe, kwa sababu tumeona mwanamke ni kanisa, na wakati kanisa inapotoka kwa Kristo basi wanaitwa kahaba. Ni kama tu mke akitoka kwa mume wake, maandiko inasema ya kwamba ni kahaba ama ni mzini. Pia kanisa ikitoka kwa Kristo na kufuata Mungu mwingine, Mungu akiwa mbinguni anasema hawa ni kahaba. Unasikia hivyo, mama wa makahaba kwa herufi kubwa kwa Biblia yako imewekwa hivyo, na ukipata nafasi utaweza kuchunguza. Sasa twende kwa moja kwa moja. Sasa katika hii kikombe ambayo tumeweza kuona hapa, jambo la kwanza ambayo iko katika hii kikombe, wacha nisome kitabu cha Yeremia 51:7 tuweze kusikia ni nini iko kwa hii kikombe na ni nini yanakunyisha watu ambao wanakaa katika ulimwengu wote. Kuna mambo mengi sana ambayo iko katika hii kikombe, na tutakapoelewa basi tafurahi sana. Hebu soma kitabu wote, tusome hiyo kitabu cha Yeremia 51 mstari wake wa 7. Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mikononi mwake kilicholevya dunia yote, na mataifa wamekunywa mvinyo wake. Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu. Hebu sikiza, Yeremia katika macho ya unabii alikuwa anaona huyu Babeli, huyu mama ambao ni Babeli ama mchafuko, alikuwa na kikombe ambacho kimelewa dunia, kimelewesha dunia. Yaani watu wajalewa kwa sababu ya busaa ama kangara ama sijui mambo mengi, watu wamelewa na mafundisho ambayo yako hapa ndani. Afadhali ulewe na busaa kuliko ulewe na mafundisho yamewekwa kwa hiyo, kwa sababu andiko yasema ya kwamba watu wakaingiwa na wazimu. Na nimekuja leo hapa kuweza kuelezea mambo haya ni gani. Niko na vitabu hapa, naweza kuchambua moja moja baada nyingine. Basi tuingie sasa. Ufalme huu wa Rumi walipochukua utawala, kuna mambo walifanya, na nitasoma kwa Biblia na nitaingia kitabu cha Danieli 7:27. Hebu sikiza kwa makini sasa mambo ambayo sasa ilifanyika. Hiyo ufalme ndio umeangamiza mitume wote wa Yesu. Ufalme huu ndio umemwaga damu. Unasikia kwamba ufalme huu umefananishwa wako na damu nyekundu. Ufalme huu ndio ulikuwa unataka kuangamiza Yesu Kristo alipokuwa akitaka kuzaliwa, ufalme wa Rumi. Ndio nasikia Yesu akatoroka akakuja hapa Afrika. Ni ufalme huu ndio ulikuwa unatafuta, na hawakuweza kumalizia pale kupigana vita na kanisa, kwa sababu tunaambia kwamba waliendelea na vita yao, na vita yao wakabadilisha sasa. Vita hao wakabadilisha na wakakuja sasa kama ni Wakristo. Walisema tukiua mtu mmoja wanaongezeka wengine 100. Sasa wakabadilisha mbinu zao, na sasa hawakuja na mbinu zingine, sasa wakakuja na mafundisho. Na fundisho ya kwanza ambao walileta katika nchi yetu ama katika nchi mbalimbali walipokuwa kwenda kwa dunia, ni ya kwanza ni ubatizo. Jana tulisema ya kwamba ubatizo wa kweli sio ya kunyunyuziwa maji kwa kichwa. Ubatizo wa kweli watoto wadogo hawapatizwi. Ubatizo wa kweli sio kuruka bendera. Ubatizo wa kweli tunaambiwa na maandiko sio kung'olewa kichwa ama kuvaa kilemba. Ati wengine wanavaa kilemba wanasema umebatizwa. Uongo mtupu. Ubatizo wa kweli ni ile ya kuzamisha watu katika maji mengi. Lakini katika siku ya leo unakuta ubatizo umekuwa sehemu nyingi nyingi. Ni hiki kikombe tu ndio iko leo mafundisho ya ubatizo. Mpaka imeenda sasa mpaka mtu aliyekufa anabatizwa. Just imagine. Ati mtu amekufa na anaenda kubatizwa, imeletwa iko kwa hiki kikombe. Hao ndio walete mafundisho haya na akaingiza katika, kwa sababu hii ni mvinyo ya usherati wake. Hii ni mafundisho ambayo imetokana katika neno la kweli, ndio ilikuwa kwa hiki kikombe yake. Fundisho lingine ambao walilete na ambao waliingiza katika dunia yote ni fundisho hili la kusema ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25. Jana nilianza kuelezea ya kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Kweli Yesu alizaliwa, lakini hakuzaliwa tarehe 25. Tarehe 25 Kuna kenye ilifanyika kwa Biblia. Ukisoma Biblia yako yote kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, utakuta tarehe 25 ni mwizi aliachiliwa gerezani. Unaona sasa? Lakini sasa tukaambia kwamba tarehe hiyo ati ni Kristo alizaliwa. Hapana, ilikuwa katika hii kikombe. Fundisho lingine ni ubatizo wa Bwana, ubatizo wa Mungu, ubatizo ambao upasaka, yani Pasaka ile ambayo mnasikia Good Friday na Easter, hiyo inakuwa uongo. Yesu hakuanzisha hizo. Hii sikukuu mnaita Easter na Good Friday haiko kwa Biblia na iko hapa, iko kwa hii kikombe. Lakini nakuta watu wengi wamefundishwa kuna Good Friday na kuna Easter, na niliokuta leo watu wanabeba matawi ya mitende wakizunguka. Haikuwa kwa Biblia. Yesu hakubeba matawi ya mitende, hiyo matawi ya miti ama ile kitu watu wanapatiwa kwa mdomo. Hapana. Katika ubatizo wa Yesu ambao alifundisha, yaani Pasaka ya Yesu, walitawadha miguu, na ni makanisa mingi sana wanafanyaga Pasaka ya Yesu. Watu wengi wameweza kusahau. Kuna kwanza, kabla hujaingia Pasaka, kwanza unatawadha miguu, na iko kwa Biblia. Lakini utakuta watu wengi wafanyaga ile, kwa sababu hii huduma ya Pasaka ilikuwa inaleta watu sana. Hebu soma usikie katika Biblia. Wacha nikusomee. Labda unasema hiyo Pasaka inafanya namna gani? Pasaka ambayo tunafanya saa hii ya Good Friday na Easter haiko kwa Biblia, na kama uko na ushahidi ukuje utuonyeshe. Kiti iko hapa, Biblia ndio hizi. Tumebeba Biblia tofauti tofauti. Tumebeba Quran, tumebeba ya Mashahidi wa Yehova. Mashahidi wa Yehova pia wako na Biblia yao, wametoa hivi karibuni mwaka wa 1984 ambao zimetoa Biblia zingine. Pia tumebeba vitabu zingine ambazo zimeongezwa, vitabu ambao ziko na vitabu 72. Kuna ambayo iko na Makabayo, iko na Tobito, iko na Judith, wengine hata hawajui vitabu gani, lakini watu hawasomi. Lakini kama mngekuwa mnasoma mngejua kenye kinaendelea katika dunia leo. Sasa Pasaka ya Yesu, Yesu kwanza aliwatawadha wanafunzi miguu. Ukisoma kitabu cha Yohana 13 uanzia pale, hiyo ni homework na kupatia. Yesu alipofanya Pasaka na wanafunzi, kitu ya kwanza kabla ya kufanya meza ya Bwana aliwatawadha miguu na akaambia namna gani? Wacha nisome 13, kitabu cha Yohana. Baada ya Yesu kuweza kuwatawadha wanafunzi, aliweza kuambia namna gani? Tunaona polepole sikukuu ambazo ziliingishwa ambazo hazikuwa kwa Biblia, lakini ukuta siku ya leo watu wanafuata bila kujua. Hebu soma kitabu cha hiyo, inasema hivi 13:12. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyafuta mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mnaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwasema vivyo, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi ni mwalimu niliye Bwana na mwalimu, nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu ninyi na ninyi, kwa kuwa nimeachia kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivyo. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Yesu akiwa pamoja na mitume wake ili waweze kufanya Pasaka ama meza ya Bwana, ambayo tunaambia ya kwamba hii Easter na Good Friday hakuna kwa Biblia, iletwe na hii kanisa, system ya hii kanisa ndio ililete hiyo sikukuu ya Friday na Easter.
Eh, toeni hapo mchezo.
Hata mtashangaa, hakuna kwa Biblia mzima. Ukifuata Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mahali utasoma, lakini ililetwe na hii system. Hii ndio ilileta system. Na jana tukaambia ya kwamba huyu mtu anaongoza kiserikali na anaongoza kidini. Ni wakati gani umeona serikali na kidini imeshikana? Hakuna. Lakini system hii system ya Warumi tunaambia ya kwamba kiongozi wake ameiba mpaka majina ya Mungu. Unaona sasa, akikuja katika nchi ya Kenya anakuja kwanza kama rais, ako na kofia mbili. Kofia moja ni ya dini na kofia ingine ni ya kiserikali. Unaona sasa? Na unakuta sasa Yohana alipokuwa akiona, akaona mwanamke, huyo mwanamke amekalia juu ya mnyama. Na tukasema mwanamke ni kanisa na mnyama ni ufalme ama serikali. Leo ndio tunaona ya kwamba viongozi wa kidini na serikali wanakaa kwa meza moja. Lakini kurudi nyuma, wanafunzi wa Yesu na mitume wote hakuna mahali walipatana, hakuna mahali walipatia ulinzi. Hata Yohana ukisoma vizuri sana, Yohana Mbatizaji ambaye alikuja kuhubiri toba na ukweli alikatwa kichwa.
Na ufalme wa Herode, kwa sababu Yohana alijitenga akaenda nyikani, akaacha kanisa yake ya baba na akaenda nyikani, akaanza kuhubiri toba na utakatifu. Na unaona ya kwamba hakushikana, hakupatia ulinzi, hakulindwa, hakupatia AP ama chifu awalinde. Hapana, ilikuwa imeachana kama mbingu na nchi. Hata kina Elia na wengine wengi ambao walikuja nyuma walikuwa wameachana tofauti, hawakuweza kushikana. Kwa hivyo hao walipokuja wakaharibu Pasaka, na ndio siku ya leo hata watu wengine hata hawajui Pasaka ni nini. Hebu fikiria, ni wakati gani kwa kanisa lako mlitawadhana miguu ninyi kwa ninyi? Niona hakuna. Kumbuka, hakuna wakati ambao mlikaa chini, kwa sababu siku hizi kanisa wamegawa mara mbili. Kuna viti vya wakubwa na kuna viti vya watu wadogo. Sasa nafikiri mtu mkubwa atakuja kuosha hawa miguu, kutawadha hawa miguu. Na hii ndio ilikuwa inaleta upendo, inaleta umoja, na hata Yesu amesema ya kwamba nimewachia kielelezo. Hata wengine hawajui. Wengi wameokoka na hawajai tawadhana miguu, hata hawajui kutawadha miguu ni nini. Hata hawajui tunaongelea nini. Tunaongelea sikukuu za Bwana ambazo ziko katika Biblia. Hawa, na baada ya kufanya hivyo, Yesu alimega mkate. Mkate si ya kununua. Wengine wanachukua biscuit, wengine wananunua divai yenye imekaa kwa duka, na kuna church wine ambao watu wengi wanatumia. Ati wanasema wanaenda kununua Pasaka. Pasaka inunuliwe. Pasaka huwa inatengenezwa ni mikate ya ngano ambayo haina chachu na pia zabibu ndio inatumika. Lakini saa hizi unakuta ya kwamba kuna kitu ambayo inaitwa church wine ambao wanatumia wakati wa Pasaka. Wanakula mikate na wanakula hiyo church wine ama hiyo divai ambayo inachacha, ambayo hata unaweza kulewa. Ukikunywa vizuri hiyo divai ikikaa siku mbili siku tatu, huwa inaelewesha watu. Na unakuta kanisa hili ndio walikuwa wa kwanza kuharibu zile sikukuu ambayo Yesu aliwacha katika kanisa lake. Kwa hiyo tunaona ya kwamba jambo lingine ambalo imeingiza katika dunia ni Easter na Good Friday. Watu wanakumbuka nini? Kukufa na kufufuliwa kwa Yesu. Lakini Yesu alisema kufa kwangu na kufufuka kwangu mtakumbuka kwa njia gani? Yesu akasema ya kwamba kufa kwangu na kufufuka kwangu mtakumbuka kwa njia ya ubatizo. Kwa hivyo unapobatizwa umekufa pamoja na Kristo na umefufuka. Hakuna siku inastahili kutenga. Yaani mnakumbuka siku ile Yesu alifufuliwa ama siku ile Yesu alikufa. Hakuna kwa Biblia. Hata baada ya wanafunzi kukaa hawakukumbuka kitu kama hiyo. Hata wakiamka sasa watashangaa sana, watashindwa, wataenda wapi ama wataingia wapi? Kwa hivyo system hii ndio ikaleta hayo mafundisho na ikaweza kuingiza katika dunia. System hii ilifanya mambo mengine mbaya sana. Nikasema leo nitaweza kuelezea system hii ya Warumi. Ni Warumi na kanisa wameshikana, na hata wakitaka kuingia Somali wanatumia gari, wanapeleka vita huko, wanapiga watu, wanapiga Waislamu, wanapiga, na baada ya kupiga wanaingia huko, wanajenga misikiti, wanajenga kanisa, wanajenga kanisa. Hiyo system wanakuja na bunduki, alafu huyu anafuata. Baada ya watu kwenda kuuawa, huyu anafuata akijenga, akiambia watu, akiwapatia madawa, akiwapatia chakula, anajifanya ni mtu mzuri sana, akiwajengea mahospitali, akiwajengea mashule, anakuja kwa njia nyingine, lakini ndani yake kuna mama ambaye anatafuta. Unaona sasa? Unaona sasa hii system inafanya kazi hivyo, na ndiposa sasa sikiza, katika Biblia ufalme huu wa nne ndio umetajwa imefanya mambo makubwa mabaya sana katika dunia, na hii ndio imeelewesha dunia nzima. Leo ndio tunakuta ya kwamba tumegawanyika kama vitunguu saumu. Yaani saa hizi watu wamegawika, hata huwezi kuelewa. Ukiingia hapa hata mlevi utashindwa utaingia kanisa gani, kwa sababu watu ni wengi na imani tofauti tofauti. Hebu fikiria kama tungekuwa na kanisa moja, imani moja, Bwana mmoja, Yesu angekuwa amerudi. Lakini Yesu hawezi kurudi kwa sababu saa hii tumegawanyika. Yaani kuna mgawanyiko mkubwa sana. Yaani unakuta pale ni watu watatu, hapa ni watu wawili, hapa ni mke na watoto wake, hapa mwingine, hata majina ya kuita hii maministry imeisha. Na unasikia juzi sasa wamekosa majina, wameweza kuita helicopter. Helicopter ni ndege ama ni kanisa? Yaani hata huwezi fikiria. Alafu zingine zinaitwa airport. Airport ni uwanja wa ndege ama ni kanisa? Hata hivi karibuni mkikaakaa mtakuta inaitwa M-Pesa na mtaingia tu M-Pesa Church. Mwanze kuingia moja kwa moja, moja kwa moja. Naona sasa. Na ni kwa sababu gani? Biblia ni moja, Yesu ni mmoja, Mungu ni mmoja, Na kwani tunagawika? Ni kwa sababu ya imani. Na kuna kitu moja ambayo mitume wa Yesu waliambiwa. Mitume wa Yesu waliambiwa wasitetee kanisa, watetee imani. Watu wengi saa hizi wanatetea makanisa yao. Kanisa yangu inafanyaga hivi, kanisa yangu inafanyaga hivi. Mitume wa Yesu walikuwa wanatetea imani. Hebu sikia kitabu cha Yuda 1:3. Wakuwa wanatetea makanisa, walikuwa wanatetea imani ya kweli. Lakini saa hizi watu wanajitetea makanisa zao. Kanisa yangu, mchungaji wangu, nini, msikiti, hiyo ndio watu wanatetea, sio imani. Mitume walipokuwa wameacha duniani waliweza kutetea imani ya kweli. Yaani walikuwa wanaongelea mambo ya imani. Wakiona watu wametoka katika imani, wanapigania imani. Lakini saa hizi tumegawanyika katika sehemu mbalimbali. Hebu soma kitabu cha Yuda 1 usikie mitume walikuwa wanatetea nini. Mitume Yuda 1 anasema hivi: kwa maana mstari wako wa 3, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi zote, naliona imetulazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mshindanie imani waliokukabidhiwa watakatifu mara moja tu. Yaani maandiko inasema ya kwamba waliambia ya kwamba washindanie imani, sio madhehebu na majina. Hata ukiangalia nikasema ya kwamba kuna majina mengine hata utapata kwa Biblia. Hata tukiingia mbinguni tukawa tuko hivi, ati wewe ingia na ministry yako, huyu aingie na ministry yake, huyu mwingine aingie na ministry yake. Kanisa kwa mfano, wale ambao wataenda mbinguni, tukienda mbinguni jinsi tulivyo, kutakuwa na vita mbinguni. Kwa sababu Yesu angekubali watu ambao wamegawanyika kwa imani. Ati hapa kuna watu wanaruka moto, upande mwingine mbinguni kuna wengine ambao wanapatiza watu kunyunyizia maji kwa kichwa. Upande mwingine kuna wengine ambao wanaamini ya kwamba ati wanaweza kusalimiwa. Kuna wengine hawana meno, walitolewa kwa sababu ya ubatizo. Si unaona kwa mbinguni kutakuwa na vita? Mbona tusilione, tusije tukaelewana tukiwa duniani? Na wanasema ya kwamba imani yako isiingiliwe. Mimi siingilii imani yako. Mimi najaribu kufundisha imani ambao walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na hatuwezi kuingia mbinguni kama tumegawanyika jinsi tulivyo. Ni lazima wewe uweze kufikiria umeamini nini. Je, imani ambayo umeamini iko kwa Biblia, unaweza kutetea? Kwa sababu maandiko imesema ya kwamba imelazimu, yani mtetee imani iliyokabidhiwa watakatifu. Na ndio maana siku ya leo mtu anakufa chang'aa, inaandikwa kwamba amepiga vita vizuri, mtu amekufa akiwa amebatizwa kwa maji ya kunyunyizia, amepiga vita vizuri, imani amelinda. Imani gani umelinda? Watu wakati huo walinde imani. Watu wakati huo wanalinda makanisa. Ukisikia inaanza kuongelea mambo ya makanisa yako, wanasema usiongelee juu ya kanisa yangu. Hapana, wacha mimi nikae hivi, wacha mimi nikae hivi. Hakuna, mpaka tusemezane ukweli, ama hii injili ifikie watu iweze kuwa ushuhuda. Na ndio ukisoma kitabu cha Mathayo 24:14 inasema ya kwamba habari njema ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Yaani kenye itatuleta kwa umoja, sio kabila, sio lugha, sio jamaa. Na ninakuta siku ya leo makanisa yako na makabila. Hii ni kanisa ya Kisii, hii ni kanisa ya Luhya, hii ni kanisa ya Jaluo, hii ni kanisa ya Masai. Hiyo sio muungano. Biblia ndio inatuleta pamoja, iweze kutuletea imani moja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja, na tuweza kuelewana. Mimi nikiwa Amerika ama nikiwa huko kwetu Narok, yaani kwa sababu nyumbani ni Narok, nikiwa Narok na watu ambao wako hapa Kitale, venye mimi nafanya Narok ndio watu wa Kitale wanafanya. Lakini siku ya leo unakuta venye mimi nafanya Narok, kwa mfano mimi Narok naruka bendera, mtu wa Kitale anang'olewa meno. Je, tutaingia mbingu moja? Na nilikuwa nasema ya kwamba inalazimu tukae chini na tusome Biblia. Tusiposoma, ndugu zangu, tutajikuta ya kwamba Yesu akasema ondokeni, mimi siwajui. Wewe ulikafanyia kuvaa nguo ya dini, wewe ulikafanyia kanisa, wewe ulikafanyia kwa sababu umezaliwa kwa hiyo kanisa. Ati mimi usiongee mama yangu kwa sababu mama yangu alizaliwa huko, baba yangu alizaliwa huko, utetee imani. Umeamini nini? Imani ndio tunapigania, na ndio mitume walilinda mpaka wakufa. Wengine walipelekwa magereza, walikuwa wanalinda imani. Wengine wakauawa, walikuwa wanalinda imani. Lakini saa hizi watu wanauawa wakishindania madaraka kwa kanisa. Kanisa ya leo ni madaraka.
Nani mkubwa wa kwaya? Nani mkubwa wa reference? Nani bishop? Nani ataitwa Mungu? Hiyo ndio iko katika makanisa ya siku ya leo. Hawashindani imani. Na ndio mtu akikuja akifundisha, kwa nini wewe unabatizwa kwa maji kunyunyiziwa maji? Yaani kunyunyiziwa maji kwa kichwa, unasikia unalalamika. Wacha tu ikae hivyo, Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia imani yangu. Hatutaweza kuokolewa tukiwa katika njia hiyo. Ni lazima tuamuke na kutetea imani. Sasa tuingie ufalme huu wa nne ulipoingia duniani, nikasema hii ndio ilikuwa inadhoofisha kanisa. Ufalme ambao umepigana na kanisa miaka yote ni ufalme huu wa Rumi. Na baada ya kushikana, walishikana sasa kanisa na ikashikana na serikali. Na nasikia juzi, niko na gazeti hapa, Warumi waliomba msamaha, kanisa Katoliki iliomba Wakristo msamaha kwa sababu walimwaga damu zaidi ya watu milioni 50 waliweza kuwaua wakati wa Dark Ages. Dark Ages ni wakati ambapo kulikuwa na giza kubwa katika dunia, na wakati wa Dark Ages ndio mafundisho nyingi ya uongo iliweza kuingishwa. Kwa mfano, mafundisho ya kuabudu watu waliokufa ililetwa wakati wa Dark Ages. Ati mtu akikufa anapelekwa kanisani, akikupata nafasi ya kufundisha ibada ya wafu. Ati mtu akikufa anabatizwa kama amekufa. Ati huyo mtu hajakufa, huyo mtu bado anasikia, bado anaona na bado anaweza kubadilishwa. Hawa ndio walikuwa kwanza kuleta mafundisho haya katika dunia.
Nipigie saa 1, nipigie saa 1, sitaki kupiga saa 1, saa 4.
Hawa ndio waliingiza katika dunia wakati wa giza. Yaani watu walinyang'anywa Biblia. Biblia zilikuwa zinasemwa tu na mapadri peke yake, ndio walikuwa wanasoma Biblia. Watu wengine ni kusema amen, amen, ndio walikuwa wanasema amen. Hakukuwa na Biblia na hakuna mahali ambapo palikuwa panasomwa. Sasa katika wakati wa Dark Ages kuna mambo ambayo ilifanyika na ambayo iliingia katika hii system.
Nipigie saa 1, nipigie saa 1, saa 4.
Hebu soma kitabu cha Danieli 7, wacha nisome 7:25. Na unisikie vizuri sana kwa sababu hawa ndio walifanya mambo mengi. Hebu sikia sasa, naweza kukuinukua kitabu cha Danieli 7:25, nisikie sasa. Kitabu ni cha Danieli 7:25. Inasema hivi, akanena hivi 25, naye atanena kinyume chake aliye juu. Sikia sasa, atanena kinyume chake aliye juu, atadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao atatia mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hivyo hapa tumeweza kuelezewa wakati huu wa ufalme wa nne, hii uongozi hii sasa, hii system, serikali hii ya Kirumi. Maandiko inasema ya kwamba watadhoofisha watakatifu, ataazimu kunena kinyume chake aliye juu. Yaani kunena kinyume chake aliye juu ni mwanadamu kujiita kama Mungu. Na unakuta watu wengi wamechukua majina ya Mungu. Hiyo ni kunena kinyume chake aliye juu. Jambo la kwanza, jana tuliona Baba Mtakatifu ni jina ya Mungu, lakini kuna mtu ameiba anakaa hapa duniani. Naona sasa atawadhoofisha watakatifu. Hawa ndio nikasema ya kwamba waliua mitume wote. Angalia historia, angalia kuua kwa wanafunzi wote na hata mitume na wengine wengi ni ufalme. Na kuna jambo lingine, ataazimu kubadili majira na sheria. Kubadili majira na sheria. Saa za Mungu zinaanza jioni, lakini hawa ndio walikuwa wanasema ya kwamba saa zinaanza usiku, saa 6 usiku ndio usiku huwa inaanza. Lakini Yesu anasema masaa ya mchana ni 12 na masaa ya usiku ni 12. Siku inaanza jioni, lakini hawa wanasema siku inaanza saa 6 usiku. Na unakuta watu wakiruka mwaka wanaruka saa 6 usiku. Wangapi wanaruka mwaka saa 6 usiku? Wangeinua wote. Kwa sababu saa 6 usiku unasikia watoto wanasema, "Oh, Happy New Year. Happy New Year" usiku saa 6 usiku. Nani aliwaambia? Na hii system inasema ya kwamba wanaruka usiku. Lakini ukirudi kitabu cha Mwanzo 1:5, Mungu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili. Kwa hivyo masaa ya Mungu inaanza jioni. Lakini hii system ilikuja karibu dunia nzima, nikabadilisha majira. Angalia saa. Saa unaangalia unasema saa hii saa 12. Lakini ukiangalia saa yako unasema saa 6. Inaandika 6 ndio saa 12. Hao ndio waliharibu hiyo system yote. Naona sasa? Kwa sababu kama ni 6 o'clock basi inastahili kuandika 6. Lakini wewe unasoma saa inasema inaandika 6 na wewe unasema ni saa 12. Si unaona hapo kuna shida? Na ukijaribu kuondoa Sita kuondoa 12 utakuta ni sita. System hii ndio ileta hiyo mambo. Na jambo lingine, walibadilisha sheria za Mungu. Kwanza nikuonyeshe ndio ujue, niko na kitabu hapo inaitwa Imani Yetu. Imani Yetu ndio kitabu ambayo kimeandikwa na inajaribu kuelezea amri za Mungu, na ukipata vizuri sana panaitwa Imani Yetu. Ukurasa wa 12 inasema ya kwamba ati ukurasa wa 12 inasema ya kwamba amri za Mungu ndio shetani amekuwa akipigana nayo sana.
Nipigie saa 10 na nipigie saa 1 wewe.
Angalia hata dunia leo watu hawahubiri amri za Mungu, na hii system hapa ndio walibadilisha amri za Mungu bila watu kujua.
Nipigie saa 1 asubuhi, sio saa hii.
Na amri za Mungu ni 10 ambazo zilibaki. Kulikuwa na amri za maagizo na ile 10 Commandments ambayo Mungu aliandika na kidole chake. Na tunaona kwamba mahali ambapo Mungu ameandika na kidole chake kwa Biblia ni hizo 10 Commandments. Lakini hii system ilipoingia kwanza waliharibu hiyo 10 Commandments. Ukiangalia amri ya kwanza ya Mungu inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hii inasema ni sawa, amri ya kwanza imeambatana. Amri ya pili inasema ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hawa wanasema ya kwamba amri ya pili, enda chukue kitabu usome. Inasema ya kwamba amri ya pili inasemaga kwamba usitaje jina la Mungu wako bure. Unaona sasa? Hawa ndio walikuja karibu zile amri, na ni kwa nini waliabudu amri ya pili wakatoa, ambayo inasema ya kwamba usijifanyie sanamu. Hawa ndio walikuwa wa kwanza kuingiza dunia kwenye masanamu, uabudu wa sanamu. Hatunaenda kuomba Mungu uko na sanamu ya Yesu. Unaona sasa? Wao wakienda kwa shule wanaweka misalaba. Yaani mtu anaweka, inaitwa rosari. Tutakuja kufunza. Mtu anaweka rosari na anaweka msalaba. Alafu huyu Yesu ambaye unabeba kwa shingo, wewe unalala kwa kitanda, Yesu analala kwa meza. Angalia sasa. Na ukisoma maandiko inasema ya kwamba hizo vitu zina masikio, kitabu cha Zaburi 115 ukifuatilia mstari wa pili inasema zina masikio lakini haisikii hizo miungu, na wanaofanya watafanana nazo. Kwa hivyo ukitembea kila mahali ulikuwa unaenda kama kwa museum, yani museum ya wanyama. Hawa ndio waliingisha na nikaingia katika dunia yote, na unakuta ya kwamba Waprotestanti walipoingia wakaanza kukataa mafundisho ya kuabudu misalaba, kupapasa papasa. Mungu wetu sio kupapasa papasa ama kuabudu ama katika ile njia. Naona sasa. Na baada ya hiyo sasa, hawa ndio walileta tena sikukuu yao. Kuna sikukuu ambayo walileta dunia. Sikukuu ambayo iliingiza katika dunia ni sikukuu ambayo imeshika watu wote, karibu watu wote wameshika na hiyo ibada. Ibada ambayo iliingisha ibada ya mfalme huyu Constantine aliweza kuamini mwaka wa 321 kabla ya mitume. Na baada ya kuamini kwake, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuleta ibada ya kuabudu siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Jumapili haikuwa siku ya ibada. Najua sana nimeguza mahali mbaya. Jumapili inakuwaga siku ya kwanza ya juma. Watu ambao walileta ibada ya Jumapili walikuwa ni hii mama, huyu mama alileta Christmas 25, tutakubaliana hapo. Hao ndio walileta Christmas na usikatae. Walileta Christmas 25, hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni Easter na Good Friday ambayo hakuna kwa Biblia. Kitu ya tatu ni ubatizo, kunyunyizia watu maji kwa kichwa. Kitu ya nne ni ibada ya kuabudu siku ya Jumapili. Angalia saizi, kila mtu akiambia akoke anaambia aende kanisa Jumapili, lakini sio Mungu alilete, na iko katika sheria za Mungu. Na hata ukirudi katika Biblia, Biblia imeweka vizuri sana, na watu wengi huwa wanafinyia macho. Hizo ni baadhi ya 10 Commandments. Ibada ya Mungu ya kweli. Na hapo sasa ndio watu wanasema kweli tulikubali ya kwamba Christmas hakuna kwa Biblia na tunakubali kubadilika. Wakasema ndio, amen. Wakasema kweli Easter na Good Friday hakuna, wakasema amen. Alafu tukakuja sasa hii ingine sasa ambao wamelete, ambao tunaambia ya kwamba ni ibada ya kunyunyuzia maji, wengine kweli wamekataa. Na sasa kuna ingine sasa ibada ya kuabudu siku ya Jumapili. Najua watu wengi hapa wanaenda kanisa Jumapili, lakini ukimuuliza mtu ni wapi mitume walipumzika Jumapili? Oh, mimi nilikuta, oh, mimi nilianza, oh, mimi sijui. Na tunaambia kwamba tushindanie imani, hatushindanii dini ama hatuendi kwa wingi, ama tunasimamia kwa ukweli.
Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru kweli kweli. Yaani neno la Mungu litakuweka huru. Jumapili ilikuja na Warumi, na ndio maandiko yanasema ya kwamba mtu wa kwanza kupumzika ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 321. Mfalme Konstantino ndio alikuwa wa kwanza kuwa na ibada yake ya Jumapili. Mungu ana ibada zake ambayo ameweka. Huyu ndio alikuja na gari yake, akakuja katika nchi ya Kenya na akaletea watu, ukishaokoka unaenda kanisani Jumapili. Na ukisoma katika maandiko inasema ya kwamba Jumapili inakuwa siku ya kwanza, na hatukatai, mpaka Waislamu wanajua hivyo. Na ukisoma kwa Quran, wacha nikusomee kidogo. Niko na Quran hapa. Hata Waislamu Friday sio siku ya kuabudu. Na wasikie. Hebu sikiza, niko na Quran ya Baruan. Inasema ya kwamba siku ya kupumzika ni siku gani? 16 itasoma hapo usikie. Inasema ya kwamba siku ya kupumzika, siku ya kupumzika, wacha tusome usikie sasa. Hawa hata Waislamu wanaambia kwamba Ijumaa sio siku ya kwenda mnasikia kwamba mnaenda msikizini. Hakuna hii Qur'an hapa na Biblia pia iko pale inajaribu kufundisha. Hebu tusikie Qur'an, hao Waislamu wanaambia namna gani? 16:124 kitabu cha Qur'an. Baada tutasoma kwamba inasema ya kwamba siku ya kupumzika tumechunguza na tukaona ya kwamba ni kweli tunafaa kuelezea. Hebu sikiza usikie. Hakika siku ya Sabato Jumamosi. Umesikia? Nirudie. Hakika siku ya Sabato Jumamosi. Rudi kwa Biblia. Utakuta pia Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa anaenda kanisani siku gani? Utashangaa, ndio imani ndio sasa unasikia Waislamu wanaambiwa wasiende Ijumaa. Hata Ijumaa wanaambiwa waende huko na watoka naenda biashara. Lakini sasa Waislamu wa kweli wanatunza Sabato kwa sababu tumeambia kwamba imesema ya kwamba hakika siku ya Sabato Jumamosi. Na nasikia inasema, hebu sikia sasa, inasema mchuzi wake inasema hivi, wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu. Kwa hivyo tunaweza kuambiwa ya kwamba inasema ya kwamba sio kwenda Ijumaa. Hizi ni vitabu tunasoma, sio sisi tumeandika, sisi tumekuta na tunasoma. Hata Biblia inasema ya kwamba ukisoma kitabu cha Luka utakuta ya kwamba inasema ya kwamba Yesu alikuwa anaenda Sabato. Hata sijui watu wametoa desturi ya kwenda siku ya Jumapili wapi. Ni shetani tu amekuja. Na ni kikombe. Jana tulisema ya kwamba kikombe hii haikuwa kangaa iko ndani ama busa ama gamu. Hapana, ni mafundisho mbaya sana ambayo iliingia katika dunia yote na watu wote sasa wakafuata, wakafikiria ni siku ya ibada, wadogo kwa wakubwa. Maandiko yanasema hivyo, wakubwa wadogo wakafuata, matajiri masikini, walio huru na wasio huru wakamtumikia na wakafuata. Itakuwa ni ngumu kwa sababu ni kitu ambayo watu wengi wameshika kwa muda mrefu. Na ndio kisoma hiyo kitabu cha Luka, hebu sikia kitabu cha Luka inasemaje? Kitabu cha Luka inasema ya kwamba utakuta inaelezea vizuri sana jinsi Yesu alikuwa anatunza Sabato. Sabato ni siku ya saba na Jumapili ni siku ya kwanza. Niko na proof, Biblia ndio hizi. Na kama kweli wewe unasema Jumapili ndio siku ya saba, vitabu ndio hizi. Ndio unaona ya kwamba nikikuja hapa unatetemea kwa sababu hauna la kusema, kwa sababu imani yako ni kitu ambayo umekuta watu wakifanya. Lakini maandiko imesema ya kwamba tusifuate imani ya mababa zetu. Maandiko yanasema kwamba mlikombolewa mtoe katika mwenendo usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kwa hivyo sisi tumekombolewa kutoka katika mwenendo usiofaa tuliopata kwa baba zetu. Na ndiposa ukisoma kitabu cha Luka 14 ile 16 inasema hivi, kitabu cha Luka ile 16 ndio tunasoma hapa, Biblia iongee na vitabu ziongee. Lakini Biblia Quran imekubali watu ambao walipatia Biblia mbele ni Wakristo, hiyo hakuna shaka. Yao imekuja juzi, lakini hawa wanakubali ya kwamba watu waende kwa watu ambao walipatia Biblia mbele. Hii ni Quran nasema hivyo. Hawa watu ambao walipatia waliopatia Biblia mbele ni Wakristo na Wayahudi, ndio Quran nasema. Kwa hivyo hii imekuja juzi, nuru inapata kwa hii. Ndio ukisoma sasa kwa Biblia ambayo ndio kitabu pekee ya Mungu na ambayo inaonyesha ukweli, unasoma pale inasema ya kwamba 4:16 kitabu cha Quran, kitabu cha Biblia 4:16. Hebu sikiza, inasema hivi: akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili aisome. Kwa hivyo tunaona Yesu katika desturi yake alikuwa anaenda kanisa siku ya Sabato, na mnakuta Jumapili haitwi Sabato. Mtu anasema anaenda kanisa, lakini kuna wengine wanasema ya kwamba siku haina maana. Wote nikuelezea siku iko na maana. Ni kwa nini Mungu aliweka? Mungu aliweka kitu iko na maana. Na kwanza katika amri ya Mungu ya nne inasema ya kwamba uikumbuke siku ya Sabato. Mnapenda sana kutumia ile sheria inasema wazazi waheshimu watoto wao, lakini ikifika kwa Sabato hamtilii maanani. Mbona basi mseme watoto wasitii wazazi wao? Watu wanapenda kutumia, kuna sheria ambayo wanashika na kuna wengine ambao washike. Na hii ndio ufalme wa mbinguni na hii ndio kanuni ya mbinguni. Kwa hiyo ufalme hii sina nafasi ya kufundisha hiyo siku ya Sabato, ni kuonyesha vizuri. Niko na vitabu ambayo ina proof kabisa ya kuonyesha ya kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ilianzishwa na utawala huu wa Warumi, ndio lete duniani. Unaona sasa, ambao haikukuwa katika maandiko, haikukuwa siku ya ibada, ilikuwa ni siku ya kufanya kazi kulingana na kitabu cha Marko 16:12 inasema ya kwamba wakaenda shambani. Mtu mwenyewe na shamba, ako na kijiko, ako na jembe, anaenda kwenye shamba, lakini haikukuwa siku ya ibada, lakini ililetwa na Warumi. Kwa hivyo waleta dunia vitu nne. Jambo la kwanza, walileta Christmas 25 wakaingisha kwa dunia na ikashika dunia kabisa. Saa hizi ukiambia watu wenye wako hapa Yesu hakuzaliwa tarehe 25, hata unaweza kukupiga mawe. Oh, Yesu alisema mimi nilikuta baba yangu, mimi nilikuta mama yangu, mimi nanunulia nguo. Lakini ukisoma vizuri tarehe 25 ni sikukuu ya wapagani ambayo ilianzishwa na ufalme na hakuna katika Biblia. Sikukuu ingine ambayo karibu ni sikukuu ya Pasaka. Wengine sasa hawajui Pasaka ni nini. Na ukiona katika Biblia, Pasaka ya Mungu sio kununua mikate kwa duka. Pasaka ya Mungu walikuwa wanaandaa, lakini hao wananunua na hata wako na vitu ambao mnakunywa inaitwa church wine, yani church wine, yani pombe ya kanisa. Watu wanaenda kukunywa. Yaani kitu ambayo inauzwa. Pasaka haikuwa inauzwa ama haikuwa inanunuliwa, ilikuwa inatengenezwa saa hiyo na inatumika saa hiyo. Kwa hivyo hawa ndio walikuja kuharibu sikukuu za Mungu. Saa hizi kuna watu ambao wamenyunyuziwa maji kwa kichwa. Nikisema ya kwamba kunyunyuzia maji kwa kichwa ni uongo, wanasema ni kweli. Wale tulitoka kwa hiyo. Ni kweli tulibatizwa. Hata mimi nikiwa kwa Masaini, unajua sisi wa Masai tulikuwa tunafikiria, mimi nilikuwa najua tu kanisa ni kanisa. Lakini sasa nilipobatizwa mara ya kwanza, nilibatizwa kwa kunyunyuziwa. Lakini nilipokuwa nikichunguza Biblia, nikakuja kuangalia kumbe ilikuwa ni uongo. Na nikaanza kutafuta neno la Mungu, kusoma kabisa, ndio niweze kutetea imani yangu. Unajua kama kuna imani ambayo umeshika na huwezi kutetea, hiyo ni bure, haiwezi kukuokoa. Imani yako unaweza kutetea. Nikikuja hapa nikikwambia jambo hii, unaweza kutetea imani yako. Lakini wengi wako tayari kutetea imani yao. Ni vitu ambao wametunga. Na nikasema Wakristo wa kwanza walikuwa wanatetea imani yao. Na ndio huyu mtu aanze vita na kanisa, alikuwa anataka kuingisha mambo yake. Yaani system, serikali imeshikana na kanisa, wanataka kuingisha mambo yao ndani. Na kweli imeshika dunia. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wakubwa kwa wadogo wataweza kufuata. Hebu some sikia. Kitabu cha Ufunuo 13:12 inasemaje? Wacha nisome usikie. Inasema wakubwa kwa wadogo wataweza kufuata ufalme huu. Na hii ndio itaweza kufanya watu wapokee ile namba ya 666. Watu wanangojeaga hii namba ambayo unasikia kwamba inaitwa 666. Hii namba wewe utakuja kuwekwa bila kufahamu. Na utawekwa kwenye kipaji cha uso au katika mkono wako. Hapo ndio utawekwa. Na usipoelewa utakuta kwamba umefuata mambo ambayo hakuna. Na ndio kusoma kitabu cha hiyo kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 18 nasema hivi: Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa masikini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika vipaji vya nyuso za wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la ule mnyama na hesabu ya jina lake. Kwa hivyo tumeanza kuona hapa ya kwamba wakubwa kwa wadogo, maskini kwa tajiri, wataweza kufuata mnyama huu, watakuwa chini ya huyo mnyama. Na naona siku ya leo, hebu fikiria, Ni wangapi siku ya leo wamebatizwa kwa maji ya kunyunyuzia? Na kama wewe hujabatizwa kwa maji ya kunyunyuziwa, wengine wameruka bendera hiyo, bado mko chini. Yaani kuna mama, huyu ni mama na ako na watoto wake, ndio anaitwa mama wa makahaba, amezini na wafalme wa dunia, na watu ambao wanakaa katika dunia wamelewa kwa mvinyo wake. Yaani mtu hajalewa kangara ama busaa ama gam, mafundisho yake, yaani mtu amekunywa na akakuwa wazimu. Kwa hivyo huyu ni mama na ako na watoto wake, yeye ananyunyizia maji kwa kichwa, watoto wake waruka bendera. Unaona sasa, watoto wanang'oa watu kucha. Naona mama ndio inasemekana kwamba kama jinsi mama alivyo ndivyo watoto wanavyo. Ndio ukisoma kitabu cha, ngoja nisome pale, kitabu cha Ezekieli 16 inasema kama jinsi mama alivyo ndivyo pia watoto wavyo. Kwa hivyo huyo mama kuna mambo ambayo anafanya na watoto wake, licha ya kutoka kwake bado anashikilia mafundisho yake. Na kumekuja wengine juzi katika dunia hii sasa ambao wamehangaisha Wakristo. Kama kuna watu ambao wamehangaika ni watu ambao hawajakaa kwa imani, watu ambao hawana imani thabiti. Kumekuja na watu katika dunia leo ambapo wanasema ya kwamba wakikuombea unaanguka. Naona sasa, na ndio juzi tulikuwa tumefundisha, ndio imekuja juzi inaitwa roho ya kuangusha, roho ya mashetani, roho ya kuangusha watu. Watu wajaenda Freemason, watu wajaingia Illuminati, lakini wameingia makanisa ya mashetani. Nasikia maandiko yanasema watajitenga na imani wakisirikiza roho zidanganyazo. Na unakuta siku ya leo unakuta unaambia kwamba oh, receive the Holy Spirit. Unasikia mama wote wazee wanaanguka, lakini wale watu ambao wanaanguka sana sio wazee. Labda mzee anategwa, mzee sio rahisi anguke, lakini wenye wanaanguka sana ni wamama. Kanisa unakuta wametoa vitu, wamama wote wanaanguka. Sasa niulize, roho alipoangia mitume walianguka? Hii roho ikikuja inakuja tu kwa wamama, ikuji kwa watoto. Mbona watoto waanguke? Mungu ameshaona hapo mtoto akianguka. Yesu anasema ufalme ni watoto. Hakuna mahali watoto wanaangukaga. Wale ambao wanaanguka ni watu wazima. Sasa hii ni roho za mashetani za siku za mwisho ambazo zinafanya ishara kuandaa kwa sababu ya huyu mpinga Kristo ambaye atajiinua na kukaa katika hekalu la Mungu na akijionyesha ya kwamba yeye ni Mungu. Na unakuta kwamba wanaanguka. Lakini wakati mitume walipokea roho, walipokea wote, watoto, wazee, wamama, vijana, vipofu, watu wote walipokea roho. Lakini saa hii unakuta kwamba watu wachache ndio wanaanguka, wengine waanguke, labda wasukumwe. Na ninasema ya kwamba system hii ni hii, roho zidanganyazo za mashetani ambazo zinafanya kazi katika nyakati za mwisho. Na kama wewe utafuata ishara, utajikuta ya kwamba umepotea. Hatustahili kufuata ishara. Ama mtu anafanya miujiza nafuata. Maandiko inasema ya kwamba tufuate neno, na tukifuata neno miujiza itafanyika. Tusome 16 inasema namna gani? 16 ya Marko 16:15 inasema hivi. Hebu sikiza sasa. Sikiza mahali watu wamekosea na wamepotoka. Kitabu cha Marko 16 utakuta ya kwamba Yesu anasema ya kwamba wa mitume wahubiri neno na miujiza itawafuata. Lakini saa hizi wale wanafuatana na nini? Miujiza. Mahali ambapo watu wanaangushwa, mahali watu wanaongea lugha ambayo haieleweki, mahali watu ambao wanafanya miujiza tu za ukora ukora, hiyo haifai kabisa. Inasema hivi, Amina, kitabu cha Marko 16:15 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hawa ni wa mtume wa kwanza, wanaambia kwamba waende dunia nzima wahubiri Injili, sio waende wafanye miujiza. Hapana. Baada ya kumpokea Kristo na kujua neno la kweli, miujiza itafuata. Hatusemi hakuna miujiza, miujiza ziko, lakini sio watu wanasema kwa sababu kuna mtu amekuja maarufu anaangusha watu, watu wanaenda huko. Ati yako na power ya kuangusha watu, power kuombea watu na kuanguka. Unakuta wewe uanguka kwa kazi yako. Na kama hii tunasema ya kwamba ni Roho Mtakatifu, ati watu wakipokea Roho Mtakatifu wanaanguka. Na je, ukipokea Roho Mtakatifu ukiendesha pikipiki ama ukiendesha gari, sitaleta ajali? Unakuta ya kwamba Roho wa Mungu ni mtulivu, sio wa kuangusha na sio wa kufanya watu mambo ya kiajabu ajabu ambayo yanaendelea katika dunia. Kwa hivyo ufalme huu ndio ilikuja ikaingiza mafundisho haya katika dunia na ikapeleka katika ulimwengu wote, na sasa watu wanaitwa na Yesu. Yesu anaita watu katika nyakati hizi za mwisho watoke katika Babeli, wakatoka katika mafundisho ambayo haina misingi katika neno la Mungu na maandiko ambayo Yesu anatoa. Kwanza natangulia kitabu cha Kitabu cha Ufunuo 14. Yesu anatoa watu katika hizo misingi ama katika haya mafundisho ambayo ni mafundisho ambayo haitokana na Biblia. Ufunuo 18 mstari wake wa 14. Yesu anawaita, anawasihi wote akisema ya kwamba tokeni katika Babeli, kwa sababu Mungu ako na upendo mkubwa katika dunia na ndio ametoa mwito wake katika nyakati hizi ambazo tunaishi kabla ya kurudi kwake. Hebu sikia, inasema hivi kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Ukiendelea sema, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu zake na kiburi chake. Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba mataifa yote wamekunywa mvinyo ya usherati wake. Nini? Mvinyo ambayo ilikuwa kwa hii kikombe, mafundisho ambayo haitokana na Biblia, inasema ya kwamba mataifa yote wamekunywa. Kwanza ikasema ya kwamba wafalme wa nchi wamezini naye, wafanyabiashara wote wamefanya ukahaba naye. Na kutoka katika Babeli ama kutoka katika Babeli ni kuachana na mafundisho ambayo haiko katika Biblia. Wakati unapokatalia mafundisho ambayo haipatikani katika Biblia, ambapo ukweli unaletwa wazi na unafundishwa wazi, ukikataa ndani yake, sasa unasikia Mungu anasema ya kwamba utapokea mapigo yake ama ghadhabu yake. Kwa hiyo Mungu anawaita wote. Yesu alijitoa kwa sababu ya wote, akawapenda wote, na ndio anatufikishia maonyo yake, na anasema ya kwamba wakati wa kuhama na kurudi kwa Biblia ni wakati huu, wakati wa kuweza kujisomea ni wakati huu, wakati wa kuchunguza ni wakati huu, wakati wa kubadilisha mambo yako ni wakati huu, ndio uweze kuokolewa. Hatuna saa nyingine, saa ambayo sauti ya Mungu inasikika ni wakati huu. Juzi tuliona katika dunia yote watu ambao wanakaa katika dunia, Mungu aliingilia akasimamisha shughuli zote, akasimamisha elimu, akasimamisha mandege, akasimamisha wanabiashara, akasimamisha watu wote, biashara zote zikasimama, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na alikuwa anataka watu wote waweze kumjua. Na ndiposa anasema ya kwamba wakati huu ndio wakati mzuri sana wa kuweza kumtafuta na kwenda katika njia zake na kutoka katika system hii ya utawala na kutoka katika uchafu na kujiunga kwa kweli, kwa sababu Yesu anasema kanisa lake, ukisoma kitabu cha Efeso 5:26 anasema ya kwamba apate kulitakasa na kulisafisha, apate kujiletea kanisa safi lisilo na ila, lisilo na kunyanzi. Yaani Kristo anataka kutakasa kanisa lake wakati wetu wa mwisho, apate kujiletea kanisa safi lisilo na ila, lisilo na kunyanzi. Na ni wakati huu ndio tunaweza kujitakasa. Wewe ambao umezoea kwenda kanisa siku ya Jumapili, ni wakati wa kubadilisha msimamo. Wewe ambao umezoea kubatizwa kwa maji ya kunyunyizia, ni wakati wa kutafuta injili ya kweli, sio ile ambayo unakuta ya kwamba hata kuna wengine ambao wamechimba shimo. Kuna wengi ambao wamebatizwa kama shimo imeshimbwa kwa kanisa. Yaani watu sijui ni kuchanganyikiwa ama ni nini. Yaani wanachimba shimo ndani ya kanisa na kubatiza watu pale ndani. Wengine wamebatizwa kwa swimming pool. Na wengine pia naona shetani anafanya kazi mchana na usiku. Wakati wewe unakasana kutafuta pesa, shetani pia anafanya kazi akijua kwa wakati wake ni mkubwa sana, na anatumia mawakala wake kuharibu imani ya Wakristo, ndio tuweze kuchanganyikiwa, tukose njia, tukose mahali pa kufuata. Halali kila saa, kila saa ni kubadilisha njia yake. Na sasa wakati wetu hakuji tu, aliwacha kibuyu. Nikasema ya kwamba kama unafikiria shetani wakati anatumia kibuyu, aliwacha kibuyu. Na waganga wote, waganga wenye wanaweka mapicha hapa kwa post, siku hizi wako na Biblia kwa manyumba. Yaani shetani sasa siku hizi amebadilika na amechukua Biblia. Anafanya mambo yake lakini anatumia Biblia. Na ninasikia Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wake wa 11 13 inasema si ajabu maana mitume wake wanajigeuza wewe kama mfano wa malaika wa nuru. Sio ajabu pia wajumbe wake wabadilike. Ndio kisema pale inasema hivyo. Wacha nisomee usikie. Inasema sio ajabu ukute pia hawa wanabadilika, wanakuwa kama mitume wa Kristo.
Na wanaharibu imani ya Wakristo wakati wewe umelala, wakati wewe unaendelea kutafuta pesa, unaendelea biashara zako, naye shetani anafanya kazi ya kuharibu imani. Na nikasema ya kwamba kuna watu ambao wamebatizwa na maji ya kunyunyuzia. Wakati wenu wa kutubu wakati huu, hatuna nafasi nyingine ya kuweza kuelezea ya kwamba mrudi kwa ubatizo wa kweli. Shetani alijua kwamba ubatizo ndio njia ya kuingia mbinguni, yaani ili uweze kuokolewa ni lazima upitie kwa ubatizo wa kweli. Shetani akajua ni hiyo, wasipopitia kwa ubatizo wengi wanasema ati ubatizo hauna maana. Ubatizo uko na maana kwa sababu ndio unaokoa watu, ndio mlango wa kuingia kwenye mbinguni. Hauwezi kuruka ama useme ya kwamba sio lazima mtu abatizwe. Hapana, hauwezi kuruka. Na system hii ndio ilikuwa system ya kwanza kuharibu ubatizo. Hata Yesu alipotumana alisema ya kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Si unaona hapo kuna ubatizo? Na ubatizo hii sio ya kunyunyuzia maji ama kubatiza watoto. Kwanza watu kama ulibatizwa ukiwa mtoto, jua hukubatizwa. Kama watoto hawapatizwi, watoto huwa wanaekelewa mikono. Maandiko yanaelezea kitabu cha Mathayo 19:13 inasema Yesu aliletea watoto waweke mikono, lakini saa hizi unakuta mtoto mdogo anachukua beseni na kuanza kumchora msalaba ati amebatizwa. Unaona sasa? Yaani kutaka kuingia mbinguni ni lazima tufuate njia yenye Yesu alipitia. Hatutaingia mbinguni kama tutaacha njia ambayo Yesu aliingilia. Na nikasema ya kwamba shetani amejigeuza. Kama amejigeuza, acha nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, samahani, 11 ndasoma 13, nasema hivi: maana watu kama hawa ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mtume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Si unaona sasa? Shetani sasa amejigeuza awe kama wajumbe wa kweli, anakuja na Biblia, lakini ubatizo ambao atakubatiza ni ya kunyunyizia maji. Ubatizo wenye atakubatiza ya kuruka bendera. Hii ilianzishwa na askari. Kuna askari alikuja na akaanzisha, anaitwa William Booth. Aliacha kazi katika serikali na akaanzisha kanisa, anajiita jeshi. Na baada ya kuanzisha hii jeshi lake, ati ili uweze kubatizwa unaruka bendera kama gari ya safari. Ati ili uweze kubatizwa unaruka bendera. Hii alianzisha. Na hata ukiuliza wale ambao wameruka bendera, ni wapi Biblia inasema ya kwamba ubatizo wa kweli mtu anastahili kuruka bendera? Utakuta hakuna. Na hawa wananyunyuzia jeshi, wanaruka bendera. Na Mungu anasema kwanza, wakati wetu wa mwisho amechoka na hii bendera. Acha usome kila mahali bendera. Yaani mmekuwa askari, unakuta kuna bendera ya green, white na black. Kuna bendera ya black, green na white. Kuna green na white kila mahali, kila nyumba wanaweka bendera. Kwani kanisa imekuwa serikali? Kwa sababu kwa serikali ndio unakuta kwamba kuna bendera, kwa chief kuna bendera, kwa DC kuna bendera, kwa AP kuna bendera, kwa mkasa kuna mkasa hana bendera, kwa rais kuna bendera, hata yeye rais kuna bendera. Lakini saa hizi makanisa wameweza kuwa na bendera, wanaweka bendera hata na hata mimi nashangaa. Wacha nikusomee maandiko, kitabu cha na kama uko na bendera, kama wewe unajiita wewe ni askofu na mahali unaabudia kuna bendera, ukuja unielezea bendera ilitoka wapi? Na kama wewe ni Mkristo, mahali unaabudia kuna msalaba, utakuja kuniambia hiyo msalaba ni ya nini? Bado naandika, bado unasulubisha Yesu msalabani. Yesu kwanza hapendi msalaba. Msalaba sio miti. Msalaba ni mateso ambayo Kristo alipitia. Na nikasema ya kwamba kwanza Yesu ameshoka na hiyo bendera. Soma kitabu cha Yeremia ngapi? Yeremia 4:18. Inasema namna gani? Mungu amechoka sana. Kitabu cha Yeremia 4 mstari wake wa 21. Sasa watu ambao wanamsikia. Mungu anasema mabendera ziishe na watu warudi ubatizo wa mto, sio ubatizo wa kunyunyuzia maji, sio ubatizo wa kung'oa kichwa. Yaani kuna mhubiri juzi alianzisha ubatizo wa maajabu maajabu, na lazima niseme, aliambia washiriki sasa kuna ubatizo, na washiriki wakajiandaa kwa sababu ya ubatizo ambayo itafanyika. Alisema kwamba itafanyika kwake, na alipoenda kwake Akapanda miti, na baada ya kupanda miti akaanza kuwakojolea, akasema mwenye anakojolea amepokea ubatizo. Wewe unaweza kubali kitu kama hiyo? Wewe unasema tusiongee, wewe huoni hiyo ni mambo mbaya? Na unasema Biblia. Wanasema hiyo ni ubatizo. Ati yako kwa miti, washiriki wako chini, wananyunyuziwa maji ya uzima, wananyeshewa, na ukinyeshewa tumebatizwa, umepokea ubatizo wa kweli. Nafikiri kama ingekuwa ni Mbogo, watu wote ingekuwa wametoroka. Kubali kitu kama hiyo. Alafu kuna ubatizo ambao imeanza South Africa, ubatizo wa nyoka. Yaani watu wanachukua nyoka, mtu akishika nyoka amebatizwa. Hujaona iko katika dunia leo. Mwingine juzi alichinja, aliambia washiriki wachinje kuku, washiriki wote wakachinja kuku, akaambia na mtu asikule hiyo kuku, akuje na supu kanisani. Alipoletea supu, alipoletea kuku na masupu, akaambia sasa iko hivi, nitakula nyama na nyinyi mkule supu, alafu sasa mtakuwa mmebatizwa. Wewe unafikiri tunaweza kubali mambo kama haya yanaendelea? Unasema tusiongee mambo haya. Mungu ametupatia ruhusa tufundishe haya kwa sababu ni uovu ambayo inaendelea. Na hata ukiona wakati wa matengenezo kuna watu waliamka na kuprotest kama kina Martin Luther. Martin Luther aliamka na akaandika makosa 95 ambayo ilikuwa inafanyika katika hii system. Yaani mtu anaenda anapiga magoti alafu wenye anamwombea wanasimama, ama unaenda kuomba msamaha kwa mtu. Yesu ndio mpatanishi, hakuna huduma kama hiyo. Na hii ndio makosa ambayo iliingia katika karne ya giza, na maandiko inasema ya kwamba historia itajirudia. Watu wasipochunga, historia itajirudia, watu wakae kwa gizani. Na ni wakati sasa ambao wewe ambao uko katika sehemu hii, kijana ambao uko na nguvu, mama ambao uko na nguvu, uweze kuamka na kutetea imani. Wewe utakubali watu wakojolewe ati ni ubatizo? Utakubali watu waruke bendera? Na sasa Mungu kwanza, hata nikusomea andiko kitabu cha Yeremia 4 inasema ya kwamba Yeremia 4 mstari wake, Yeremia 4 mstari wake wa nilikuwa nasoma mstari wa 21. Wacha nifike pale usikie. Na ni kweli haya mambo ambayo yanaendelea, tukasema ya kwamba hatutanyamaza, lazima tunaweza kuelezea watu wa Mungu ukweli na wakae macho wakijua kwamba ni nyakati za mwisho. Sio kila mtu anayesema sema Bwana Bwana atakayeona ufalme wa mbinguni, bali ni wale ambao wanafanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Inasema hivi, ninasoma kwa wale wanaonukuu na kuandika, waandike kitabu cha Yeremia 4 mstari wa 21. Nione bendera hata lini na kusikia sauti ya tarumbeta? Yaani Mungu anasema nione bendera mpaka lini na kusikia sauti ya tarumbeta? Pa, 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 pa. Kwani hawa ni askari? Ndio Mungu anasema katika Biblia, nione bendera hata lini na kusikia sauti ya tarumbeta. Hakuna kitu kama hiyo. Ni lazima tuweze kutubu, ni lazima tuweze kutengeneza njia zetu. Hatutakubaliwa kama tumegawanyika. Mungu atakubali watu ambao wako na imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja na kanisa moja. Na najua kwamba leo hatutaendelea sana kwa sababu naona masaa usiku imeingia. Niko na mambo mengi ambayo tungeweza kujifunza, lakini sitaweza kumalizia yote, na siku ya kesho hatutakuwa katika sehemu hii. Ukitaka kutupata mahali kesho, tutafundisha kuhusu unabii wanyama wanne sasa, kwa sababu leo tumeingia hii. Kesho tutakuwa mahali ambapo panaitwa Trans Nzoia Primary School. Yaani ukienda na hii barabara utakuta hoteli inaitwa Jehova Jireh, Jehova Jireh Hotel. Ukifika Jehova Jireh Hotel utapata shule ambayo iko hapo inaitwa Trans Nzoia Primary School. Tuko katika darasa la 5. Wewe kuja kesho, ukuje kesho mapema saa 3 utatupata pale Trans Nzoia. Tuko pale na wazee, tuko pale na wamama na watoto. Tutajifunza kesho hapo kuanzia saa 3 mpaka saa 7 tutakuwa pale tukijifunza unabii wa Danieli. Kwa hiyo tunakukaribisha ukuje, tunakukaribisha sana, tunakupenda sana, ili uendelee kujifunza na ili uendelee kujua. Pale ni shule tu tunajifunza, pale ni mahali pa kujifunza tu. Huwezi ukikuja pale usiwe na uoga, na afadhali hata usahau sadaka, Lakini ukuje na Biblia. Afadhali usahau sadaka nyumbani, lakini ukuje na Biblia yako ndio tupate tujifunze na tuweze kujua ukweli, na hiyo ukweli itakuweka huru kweli kweli. Kuja hapo Trans Nzoia Primary School, yaani hiyo Trans Nzoia iko karibu na msikiti. Pale msikiti kuna hapo kwa msikiti kuna shule opposite hapo tu inaitwa Trans Nzoia Primary School hapo town. Hapo utatupata hapo, utatupata kesho hapo. Hapo ndio tutaendelea kesho na mafundisho yetu, kwa sababu tungependa kuendelea wiki nyingine, lakini naambiwa wiki nyingine tutakuwa Tiwani, tutakuwa pale Tiwani, tutakuwa tunapatiana ujumbe katika sehemu hiyo. Kwa hivyo Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu awapatie nguvu ya kuweza kuchunguza na kuweza kujiandaa kwa sababu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Wale ambao watajua tuko wapi ni wale ambao watakuwa kama majusi wa mashariki, watu ambao watakuwa na kesha, watu ambao watakuwa naomba, watu ambao watakuwa nampenda Mungu. Ukikataa Biblia, umekataa nuru ya dunia. Kwa hivyo wacha niombe pamoja na nyinyi ndio tuweze kutamatisha mikutano yetu, na najua kwamba tumeingia masaa matakatifu. Kwa hivyo ningependa kuomba baraka na kuomba ulinzi wa Mungu katika masaa haya, na kama wewe usikii vizuri ni basi wacha tuamini mahali popote ulipo, wewe tuamini kwa pamoja na tuweze kuomba Mungu wa mbinguni. Amina. Tuombe. Baba muumba wa mbingu na nchi, nimekuja mbele zako, ninakushukuru, umekuwa mlinzi na umekuwa kiongozi wetu katika wiki hii. Nasema asante kwa kunipatia nguvu na uwezo ya kuweza kufikisha ujumbe wako katika sehemu hii. Mimi nimemaliza kazi yangu na kazi ambayo imebaki, Baba wa mbinguni, ni kufikishia wengi wengine. Naomba neno lako ambalo limesikika lipate nafasi kwa wengi, liweze kuandaa hawa kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Wakaaji wa Matisi nawaombea, uzidi kuwapa nguvu na maarifa, uzidi kuwasaidia wanabiashara, wale ambao wametupa stima, wale ambao wametusikia. Bariki nyumba zao, bariki watoto wao, bariki kazi zao, hadi tutakapoonana siku zingine. Tusipoonana, Baba wa mbinguni, natamani sana tuonane katika mbinguni. Asanti wewe mlinzi na kiongozi wetu katika usiku wa leo, tufikishie baraka na utakaso katika siku yako takatifu. Asante Bwana, nimekuja mbele zako kwa haya machache, na ni katika jina la Kristo nimeomba, amina.